Hebu anza mwanzo. Naam, hebu anza mwanzo.
Naam, hapa
Nani jina lake?
Sharifu mimi sitaki kusema jina.
Haya, haya, subiri basi inshallah. Bismillah.
nikiangalia hapa kutokana na jina lake na kutokana na nyota ya jina lake, hii ni shikeli ya jina lake hii.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo imekuja kukaa katika mlango wa 8.
Naam.
Walimu wenzangu, tunakuja kufahamu mlango wa 8 au katika namba 8 tafsiri yake ni nini.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukiangalia hii nyota hii ya mwanaharusi ilipokuja kukaa hapa katika mlango wa 8, tunaweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam.
Huyu mambo yake yote yamekufa, huyu mambo yake yote yamekufa, huyu mwanaharusi
Subhanallah. Naam. Naam.
mambo yake yote yameharibika, kila kitu anachokitaka kimeharibika.
Naam. Naam, naam, naam.
Akitaka mume mambo yameharibika, akitaka mali mambo yameharibika, akitaka sijui utajiri mambo yameharibika, kila amali, kila jambo limeharibika kwake.
Naam. Naam, tayib. Naam. Naam, tayib. Naam, naam.
Kwa hiyo nikiangalia ndo ninaona hivyo katika jicho langu la yakini la ilmu ya shikeli. Na hapo tu niseme wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Naam, tayib, tayib. Wewe uko serious unajua, na mimi ninafurahika na hiko ambacho nakizungumza. Kwa hiyo matunda yake baada ya kusoma ndio hayo. Kwa hiyo ukimwangalia mwana harusi yupo katika mji wa 8. Kwa anakujua nani? Mwana harusi wako wengi duniani. Kwa hivyo iko katika mji wa 8. La katika mji wa 8 maana yake kila kitu chake kimefanyaje? Kimeharibika, ndoa zimekufa, riziki zimekufa, kila kitu chake kimehusudiwa. Sasa tumwangalie huyu mwana harusi huwa anakaga nyumba ya ngapi? Hiyo nyota ya jadi anakaa katika nyumba ya 10. Angalia nyumba ya 10
10
hii hapo. Naam, tayib. Kwa hivyo hapo katika nyumba ya 10 yaonekana amekaa nani? Amekaa Bwana Huti. Amekaa Bwana Huti. Sawa. Lakini tukiachana na hivyo, tuangalie alburuji ya kwanza aliyekuja nayo mwana harusi. Buruji ya kwanza ni hiyo ambaye jitimai. Hebu hesabu kutoka kwa mwana harusi hapa mji wa 8 mpaka hiyo buruji aliyekuja nayo ni buruji ya kheri au ya shari, kutoka kwa mwana harusi hapo alipo.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Kwa hiyo buruji aliyekuja nayo ni buruji ya nini?
Buruji aliyokuja nayo ni buruji ya maradhi, kifungo,
Buruji ya maradhi na kifungo.
kifungo.
Tayib. Sasa unatuambiaje leo hapa? Baada ya hapo unatuambiaje sasa? Unatuambiaje kuhusiana na mwana harusi huyu? Unatuambia nini kuhusiana na mwana harusi?
Mwana harusi kwa hapa buruji aliyokuja nayo ni buruji, yani tuseme tu kwamba tukianza kuhesabu hapa kutoka nyota ya mwana harusi mpaka kufika buruji aliyokuja nayo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na kama tunavyofahamu mwanadamu anaharibiwa katika milango mitatu. Mlango mmojawapo ni mlango wa 6, na tukihesabu kuanzia hapa kutoka katika hii shikeli ambayo inasimamia katika jina la Mwanahamisi mpaka hapa buruji ya mwana harusi mpaka kufikia katika buruji hii ya kwake ambayo amekuja nayo katika saa aliyokuja nayo ni mlango wa 6.
Mwana harusi. Kwa hiyo ana nini?
Huyu ana kifungo na ana maradhi pia.
Ana maradhi pia. Kwa hivyo ana kifungo kwanza cha jitimai.
Na
Hiyo na vile vile yani sio yani anatembea, lakini wapo wanadamu ambao wanatembea nusu kama wamekufa. Yani wanatembea tu katika ardhi, lakini viwiliwili vyao majina yao yashafanyaje? Yashakufa. Ndo hapo unapomuona mwana harusi amekaa katika mji wa ngapi? Wa 8.
Wanane.
Kwa hiyo ina maana akiwa amekaa yeye mji wa 8, yeye ndo mwana harusi mwenyewe kakaa mji wa 8. Kwa hivyo kafa yeye pamoja na vitu vyake, yeye anatembea anasubiria siku yake ya hukumu tu, lakini hana lolote atakalolifanya likafanyaje?
Likatimia.
Likaenda likawa na nguvu, kwa sababu yupo katika mji wa 8. Na anayesababisha hivyo na adui anayemsababisha hivyo ni huyu aliyekuja naye ambaye ni maradhi yake, sivyo? Ni maradhi yake. Taibu.
Kwa hivyo Mwanahamisi tunasema amefanyaje? Amefungika. Tutafute ufalme wa mwana harusi eti Mwanahamisi. Tafuta kutoka hapo mpaka katika beti ya ufalme wake.
Hapa
Mpaka kumi yake.
ni hapa.
Kumi yake hiyo eh? Okay. Safi sana. Cha msingi sasa kinachoonekana kwamba ufalme wake upo, uko hai na bado unafanya kazi. Ufalme wake bado unafanya kazi, lakini jina lake limefanyaje? Limezikwa hapo. Limezikwa wapi? Makaburini. Na hapo lilipozikwa makaburini, nyota inayokaa hapa ni nyota ya nge, sivyo? Chukua nyota ya nge, Chukua nyota ya nge inayokaa hapa mji wa nane. Nyota ya nge ambayo 2122. Changamka, 2122.
2 100
Plus na hiyo nyota ambayo
hii
plus na nyota ya mwana harusi 2 2 2 1.
2 2 2
Tunapata nini? 2 1 2 1.
2 1 2.
Hiyo ndio kitu kinachokipatikana. Jambo eh? Marhaba, karibu. Haya, kwa hivyo mwambie nisubiri mara moja. Haya. Kwa hivyo tushapata kujua kwamba huyu